Wasi wanatuachia hivyo bana, watuachie tuguseguze kidogo bana. Alikuwa pochi ya mdada wa watu hapo na simu. Walikuwa wawili, kubwa sana.
Sawa.
Wanatusumbua sana, hata juzi wenyewe tumechoma pikipiki mbili pale upande ule wa pale mbili pale. Tumechoma pikipiki mbili.
Mtazamaji, leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Hapa ni katika eneo la soko Mjinga, maeneo ya Shelia Admire. Asubuhi ya leo limejitokeza tukio hapa la vibaka wawili ambao walitaka kumwibia dada mmoja pochi yake. Bahati nzuri dada yule akang'ang'ania pochi ile huku akipiga kelele, lakini wananchi waliposikia hivyo, kwa sababu vijana hao wawili walikuwa na pikipiki, ikabidi wajitokeze. Sasa wakaanguka na wakaacha pikipiki hapa, lakini binti yule akabaki na pochi yake. Vibaka hao wawili, mmoja akakimbia, lakini mmoja pia akakimbia upande mwingine, ambapo alienda kuingia kwenye moja ya nyumba ambayo iko katika eneo la hapa, lakini wananchi walichoma pikipiki yake ikateketea kabisa. Baadaye jeshi la polisi walifika hapa na kufika eneo ambalo kijana huyu amekamatwa na kumweka kwenye gari na kuondoka naye. Wakizungumza wananchi wamesema kwamba eneo hili la Arusha vibaka wamekuwa ni wengi wakiiba majira ya mchana, majira ya usiku, na baadhi ya maeneo mengine yamekuwa sio salama kwa sababu vibaka hawa wanatumia pikipiki nyingine hazina plate number, kwa maana kwamba zina chassis number, lakini zingine zimezibwa plate number, pamoja na hizo nyingine ni pikipiki mpya kabisa. Hivyo wameomba polisi wahakikishe kwamba wanafanya operation maalum kubaini hizi pikipiki ambazo zinapita barabarani na hazina namba na ndizo zinazotumika katika masuala mbalimbali ya uhalifu.
Naishi maeneo ya Ngarenaro hapa darajani. Mimi kinachoniumiza kwanza, nalaumu sana jeshi la polisi, wao ndio wanasababisha haya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Haiwezekani vijana sasa hivi wanaendesha pikipiki hizi maarufu kwa toyo, wao wamekuwa wakizitumia kwa matumizi mabaya sana. Ni kwa sababu nasema hivi, kwanza ukiangalia pikipiki nyingi zinatembea barabarani hazina plate number. Pikipiki unakuta inatembea usiku, mtu kaandika plate number jina lake. Sasa jeshi la polisi, ina maana mnakuwa hamuoni hili tatizo kwamba ni tatizo ambalo halifai. Kwanza chombo cha pikipiki ambacho hakina plate number ni hatari sana kwa maisha ya binadamu, vile vile na kwa yule mtumiaji. Hata kitokea kimepotea au ameibiwa hiyo pikipiki kwa sababu haina plate number, hii pikipiki itapotea, hawezi kuipata. Mimi nawaomba jeshi la polisi waanze msako mara moja kutafuta pikipiki ambazo zinatembea na plate number ambayo haijasajiliwa. Mtu ameandika jina lake ndo anatembea nayo baada ya kuweka ile plate number ambayo ni original. Pikipiki zingine unakuta zina taa vile vimulimuli vile vya kumulika. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi haraka iwezekanavyo, hii pikipiki kama hizi waanze msako mara moja.
Pikipiki unakuta imetembea zaidi ya miezi 6, miezi 7, lakini haina plate number. Na polisi wanapita wanaziona hizo pikipiki mtaani kona zote. Yaani unakuta pikipiki inatembea ina zaidi ya mwaka inaisha, lakini plate number ya pikipiki haionekani. Plate number ya pikipiki haionekani, plate number unakuta zingine zimetolewa zimefungwa pembeni kwenye shock up hizi. Sasa ina maana jeshi la polisi alioni mambo kama haya yanayotokea. Huyo hapo kama unavyoona ni kijana hapa mtaani na tunamfahamu. Mimi mwenyewe nimeshangaa kuona amekwapua simu, pikipiki hapo imechomwa, unakuta ameazima pikipiki. Hapo mwenye pikipiki ana hasara. Ameazima pikipiki ya mtu hivyo, unajua labda ameenda sehemu za muhimu, kumbe ameenda kukwapua. Pikipiki ndio hiyo imechoma moto, mwenye hasara ni mwenye pikipiki hapo sasa. Walikuwa wawili, mmoja amekimbia, mmoja ndio huyo amekamatwa, ameondoka hivi na gari la polisi.
Mimi naitwa Saidi Idi, nakamua juisi mtaa wa Oysterbay. Yaani maarufu kama Soko Mjinga. Mimi huyu kijana amekwapua simu, kuna dada alikuwa anashuka kwenye bajaji. Wakatamani ile simu wakawa wamekwapua, wakawa wamekimbia wawili. Baada ya sisi kutokea Kuona kwamba tumewazingira ndio wakawa wamekimbia. Wale waizi tukawa hatujawakamata. Sisi tulivyochoma hii pikipiki hapa hatukujua wale waizi wamekimbilia wapi. Sasa mmoja akawa amekamatwa upande wa chini. Tukio linakaribia kuisha, ndio polisi wanatokea, wanaanza kututukana sisi. Wanatuambia nyie mnafanya nini, ondokeni hapa. Ina maana sasa sisi hatuna nini? Hatuna msaada. Alafu kingine tunacholaumu kwa polisi, polisi anakuja amevaa nguo ya kiraia kashikilia silaha. Alafu pia hata kama ukimaki yule polisi, polisi anatakiwa akifika kwenye eneo la tukio awe na namba ya polisi tujue yuko kwenye oda gani. Ina maana hata kama ukimkamata yule polisi amevaa nani nguo ya kiraia, kesho hata ukimfuata pale hutamfahamu kwa sababu namba ya ile huifahamu. Si nataka umuone polisi amevaa nguo ya nini? Jezi ya polisi ili ujue huyu ni polisi. Amekuja amevaa kiraia, ameshikilia silaha. Ina maana unaenda ongea naye anakutukana. Ukimwambia kuna hichi na hichi anakutukana kwamba yeye hii nchi ndio ya kwake, sisi hatuna nini? Hatuna lolote. Yaani sisi tunaowapa taarifa kwamba kuna tukio limetokea mahali popote. Tunachotaka sisi tujue polisi yuko kwenye doria gani na awe amevaa jezi ya polisi, sio avae kiraia. Tujue na ana namba. Polisi tunajua wana namba. Kila polisi ana namba na ana jina lake. Tujue huyu ni polisi namba fulani na anafanya kazi kituo fulani. Polisi wa siri sawa, lakini sio waje mitaani kutukana watu. Ina maana wanashindwa kupata misaada kwa raia kwa sababu hiyo. Anafika anatukana watu, sio kwamba anahitaji msaada. Anakuja eneo kama lile anaanza kutukana watu, sio kwamba kuomba msaada kwa watu. Hiyo sio kazi ya polisi. Polisi wawe na mahusiano, waende kiutaratibu na raia, waongee taratibu na raia ili wapate itokea kitu gani, nini kimefanyika, ili apewe maelezo vizuri na raia wanachokifanya. Raia ndo wanaona matukio mengi barabarani. Anapokupigia wewe simu polisi, umeona? Anapokupigia wewe simu polisi, wewe unapompigia simu polisi, una aje kwenye tukio fulani, polisi anakuja na kukutishia silaha na kuambia toka kwenye ile eneo, kaa mbali na sisi. Ina maana yule aliyokupigia simu kuja kwenye ile tukio unamjua ni nani? Sisi ndo raia tunayewasaidia. Hasira kwa sababu polisi hakuna, jeshi la polisi halifanyi kazi sahihi. Unamkamata mwizi kama hivi, wewe mwenyewe umeshuhudia, tumeenda kumchukua mwizi kule. Mwizi amechukuliwa hapa msafi, utafikiri ametoka, yaani utafikiri ametoka sijui kufanyaje saluni. Mwizi atakuwa aende hata amepigwa, amefanywa kitu chochote, ndio ujue kwamba huyu ni mwizi. Wewe mwizi leo tumemkamata mwizi kule, analetwa mpaka hapa. Jeshi la polisi wanatishia watu silaha, watu wanakaa mbali. Jinsi unavyojua raia wa Tanzania jinsi walivyo, wanaogopa silaha. Ushauri wangu jeshi la polisi wawe na ushirikiano na raia, na wawe na mshikamano na raia. Unapofika unaongea na raia, mtu atajua huyu ni polisi anayefanya kazi ya nini, ya serikali, na natakiwa nisaidie na mimi pia. Kama mimi pale wamenimaki, wamenimind mimi. Umeona? Wameongea pale wananionyesha vidole mimi. Kwamba mimi, ina maana mimi hapa tukitoka kwenye ile eneo, ina maana hapo hapo tayari kunitafuta mimi. Umeona? Wameshaniwekea bifu mimi. Tunachotaka wenyewe, mimi nimesema wakinikamata wakifanya chochote, tujue serikali itafanya nini sasa. Tujue watu wa raia wameona nilichokifanya mimi, raia wameona. Lolote takalotokea nikikamatwa nikifanyeje, ina maana raia wameona. Sisi tulivyofika kuwawahi wakawa wamekimbia wakapata upenyo. Walivyorukia kwenye hizo nyumba, kurukia kule nyuma, watu wakawahi kufanyaje? Kuzungukia kule wakapata misaada kule, hatujajua wameingilia geti gani. Wakawa wamepotea mbele yetu. Umeona? Hatujajua wameingilia wapi. Kama sasa hivi polisi umeona wamefika hapa, msaada waliopata kwamba wameenda sehemu fulani, wameambiwa na raia. Kwa nini wasifike wao wakasema mwizi ameingilia sehemu fulani? Ni kwamba hujui. Raia ndio nitakuwa akupe msaada. Wewe unapomletea nani, unapomletea shida raia, utapata msaada kwa nani? Hawezi fungwa, tunajua siku ngapi tutamuona hapa. Kwa hiyo polisi, unapofika pale polisi, wale wanachotaka ni pesa. Hakuna kingine wanachotaka. Unafika pale unaambiwa zamana, unaambiwa ni hela. Mpaka utoe kiasi fulani ndo utoke. Ndio wanachokitaka pale. Hakuna kingine zaidi ya pesa.
Anaitwa Cosmas William, niko Ngarenaro hapa. Hawa polisi wakikamata hizi bodaboda ambazo hazina plate number, huwa wanachukua zile teni teni zao au 5,000 5,000 zao, wanawaachia wale jamaa, wanafanya kama mradi wao. Kwa hiyo jambo hili jeshi la polisi tunakuambia RPC jambo moja kwamba utusaidie hawa bodaboda walioshakuwa mazoea na hawa bodaboda wa kuchukua teni teni na 5,000, tunaomba uwabadilishe. Wanapita mtaani wakiokota, yani wanafanya ndo mradi eh? Tunaomba tu kwa ushauri wangu, naomba tu uwabadilishe. Kuna baadhi ya polisi wanaokota 5,000 10,000 kwa ajili ya hizi plate number ambazo ndio maana unaona zinaongezeka kila pakikucha. Hawa polisi si kwa sababu hawana imani nao, kwa sababu hata wakipata wakiwa na tukio lao, hawa polisi wanachukua pesa, wanalokota kidogo.